Yaani huyu amekufa na njaa kwa sababu ameokoka. Huyu ameharibikiwa maisha kwa sababu ameokoka. Wanaoharibikiwa maisha wote otherwise ni madawa ya kulevya, kwa maana mambo wanamchukiza Mungu, pombe, dhambi zilizokithiri, wengine wanalogwa kwa sababu hawana kinga ya Kristo. Wote hao ni wafuasi wa shetani. Ukiwa mfuasi wa shetani ni rahisi kuumizwa, unakosa kinga ya Kristo. Hata mtu mbaya kufanya jambo baya inakuwa ni kwa haraka, inakubalika sababu huna kinga ya Kristo ndani yako. Lakini hakuna mtu anaweza kutembea kusema huyu alikuwa ameokoka na mwabudu Kristo ndio maana akawa chizi. Huwezi kumpata. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kumpata mtu ambaye amekufa huko ukasema huyu amekufa na njaa kwa sababu alikuwa anamtumikia Kristo afanye kazi. Huwezi kumpata. Kwa hiyo kwa Kristo ni faida juu ya faida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.